Fua nguo zangu hizo sisteri. Unajua nataka nitoke leo, alafu nguo hizi chafu hizi nataka zing'ae.
Mimi nimetoka kukufulia kakaangu.
Ah, wapi na sisteri, fua nguo hizo bwana. Wewe unataka nani anifulie sasa?
Ah ah, fanya uoe. Kwani mimi mke wako?
Ah, wewe unaoa wewe fua fua.
Oh, umeshakuwa mtu mzima wewe. Mimi nitakuwa nakufulia kila siku mpaka lini?
Ah, sisteri bwana, bado bado nitaoa tu, lakini bado sasa hivi.
Ah ah, umeshakuwa bado bado nini?
Ah, saidie kwanza hizi nguo zigresi nini?
Unachosubiri wewe ni nini? Ah ah, siwezi kuwa nakufulia kila siku mimi.
Da, sisteri bana, na hizi mbili tu hizi.
Sitaki.
Sasa sikia sisteri, sasa hivi sheria hizi nguo nikute umefua, sio kubembelezana tena. Ole wako usifue. Sasa naomba nenda matembezini, nikirudi nikute hizi nguo zimefuliwa. Sitaki tena kubembeleza mimi. Shakwambia we mdogo wangu ndo utafua, sio kunipangia mimi nioe. Wewe unipangia kama nani? Ah, toa mahali sasa nioe kama unataka nioe. Oh, nikisema ufue nguo hizo naleta mada za kuoa. Haya, mahali unatoa wewe mwenyewe au? Sasa nasemaje? Hizi nguo unafua na mimi naondoka.
Sifui. Shoga yangu unafua? Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Sasa
Nzuri za kwako.
salama tupo.
Asante, nakuona hapo unafua fua.
Eh, nafua.
Shoga yangu, na hizi nguo za nani tena?
Za kakaangu.
Unamfulia tu kakako?
Eh, namfulia.
Simwambie aoe.
Sasa kama mtu hataki kuoa,
Oh, utakuwa unamfulia kila siku.
nitafanya nini sasa? Nitafua.
Ah, mwisho wa siku atakwambia umtandikie kitanda chake. Utafanyaje hapo?
Hatari.
Sio hatari. Wewe simwambie aoe. Kwani kuna shida gani?
Amesema bado wewe muda wa kuoa hujafika.
Kwa kila siku utakuwa unamfulia.
Basi sasa nitafanya nini?
Karibu.
Maana ndo kakaangu, sina cha kufanya, nitamfulia tu.
Utamfulia kila siku. Pole shoga yangu, mimi au siyawezi.
Karibu.
Asante, habari.
Safi.
Mzima.
Mimi mzima. Karibu sana dadangu.
Asante.
Mhm.
Nimekuja unirushie mwendelezo wa Snake Boy.
Snake boy kuanzia ngapi?
31.
31 eh? Kila kipande ni 200 200.
Nirushie tu.
Tayari.
Kwa sawa sawa na shilingi ngapi?
Nakudai 1000. Nimeweka vipande vitano.
Basi nitakuletea.
Tena dadangu, mbona hivyo?
Jamani, nilikuwa sina sasa hivi nitakuletea baadaye.
Unajua hizi kazi za watu nitafukuzwa kazi ujue.
Sasa kweli jamani, sina ile tu hapo nakuletea sasa hivi.
Sasa hivi. Basi mimi nakuamini, wewe nenda ulete.
Haya.
Poa. Karibu tena dada.
Haya, asante.
Haya.
Jamani, watoto wa siku hizi
Anza tu.
kazi.
Dada, pole. Hebu tuone simu yako.
Hivi kuna katoto kamepita hapo, umekaona kanakaa kwa nani?
Nimekaona haka katoto na nilikaita kamekimbia kweli kweli.
Jamani, kaipasua simu yangu, hebu angalia kweli.
Sasa dada, yani simu imeharibika sana. Mimi nipe hii simu nitaenda kuipeleka kwa fundi. Wewe shika.
Utaitengenezaje hii simu wakati wewe sio yako na utalipaje?
Usiwe na wasiwasi. Shika hii hapa simu. Wewe katumia hii simu. Wewe niachie mimi, niachie niende kutengeneza mwenyewe.
Kwani ukaitengeneza inabidi alipe mama baba, yaani mzazi wa iwe aliyeharibu hii simu akalipe.
Mimi nitadili naye yule mtoto. Wewe achana naye kabisa. Wewe shika hii, nitamjua tushika hii simu.
Unamjua?
Sawa, wewe katumia dada sawa. Usiwe na wasiwasi.
Ah, bora nimekuona bosi Makaya.
Vipi?
Huu mguu ulikuwa wa kwako.
Wa kwangu.
Eh.
Leta basi mwanangu ni ukate, si umesema wa kwangu huu mguu.
Bosi, simaanishi hicho.
Ila
Kwa kufuata kwako. Hivyo unavyoniona hivi, nakuja kwako.
nakuja kwangu, afadhali mimi nilikuwa natembea tembea kidogo. Kwa vile tumekutana unaweza kaniambia kwani shida nini?
Nakuomba kitu hichi.
Kimoja.
Ile TV na bufa niliyokuuzia, tafadhali sana. Naomba nikurudishie hela yako, unipe hivyo vifaa.
Nikuulize swali.
Ndio, unaruhusiwa.
Hivi ushawahi kujiuliza uende kwa mganga, sawa? Akauchanje chanje chale zile, sawa? Ukimwambia kwa kwamba sehemu aliyokuchanja chale aizibe azibe hapo ataweza?
Samani.
Jibu kwanza yani
Nimekielewa sana unachokimaanisha, ila samani, nisamee.
ila
Kinachonikuta nachokipitia kwa wakati huu, bosi wangu, ni kigumu. Hela yako nikurudishie, nakuomba sana
sikiliza, sikiliza nikwambie, sawa. Hela mimi sichukui, sawa. Maana yani nikinunua kitu chochote kile huwa sirudishi.
jamani.
Kwanza tulia kwanza, hilo ulifahamu, sawa.
Ndio.
Na cha pili, nyie mlinipigia simu sijui na rafiki yako sijui yule mdogo wako, mimi simjui. Mkaniambia kwamba Makaya kuna vitu huku nauza, ukaniambia kwamba nifuate pale, nilipokuja kuchukua nikaenda navyo. Sasa iweje leo eti nafika nyumbani sijui mke wangu namwambia eti nataka jamaa amenipa hela nivirudishe vitu vyake. Sasa atanieleweje mimi sasa? Kwa mfano kama ingekuwa ni wewe ujiulize hapo.
Yasiwe mengi bosi wangu, yasiwe mengi, yasiwe mengi, nakuomba sana.
Na ukitaka yasiwe mengi, sawa, mimi sirudishi kitu chochote.
Nitaishi vipi jamani mimi hivyo vifaa vinanitesa jamani, nitaishi vipi?
Hata mimi sitojua
Bosi, nakuomba bosi. Nakuomba bosi wangu, chukua hela yako bosi.
cha kufanya ni hivi, sawa.
Ndio.
Hii hela afadhali uende tu hii hela sawa, iweke mfukoni, sawa.
Ndio. Chukua hela yako bosi. Ndio.
Afadhali ukawape familia yako watumie, ila vitu vile ni vya kwangu.
Vile vifaa ni vya kuiba, ndio maana tuliuza bei hiyo.
Kwanza cha kufanya mimi unanichelewesha napoenda. Wewe si ulikuwa unaenda hivi, nenda na safari zako, mimi sitaki.
Ah, mpupuizi.
Oh, mganga.
Njoo hapa jamaa yangu kidogo.
Ah, nini tena mganga?
Njoo, njoo babu, njoo.
Niambie.
Vipi mpupuizi?
Niambie.
Jamaa yangu nimekufuata.
Ah, niambie.
Ah, tufanye kitu kimoja, tufuate yale mavifaa, yale mabuho kwa yule jamaa tuliyaiba.
Ah, vifaa gani?
Tusaidizane babu, tuyafate.
Ah, mimi bwana hiyo issue nimeshaachaga kitambo, tena niache kabisa masuala ya wizi mimi sitaki.
Sasa jamaa yangu nitafanya nini wakati tulikuwa pamoja?
Ah, mwanangu mimi mambo nishaachana nayo tena mgando, usinijue masuala yako ya wizi. Mimi sitaki mwanangu, tutakorofishana mwanangu, mimi niache mwanangu na mishe zangu mimi sasa hivi.
Kwa hiyo ndio umeamua kunikoshea sasa, nifanye nini sasa jamaa yangu?
Ah, mwanangu achana na mimi mwanangu.
Bora tuyafate tuyarudishe kwa mwenye nayo.
Achana na mimi.
Eh?
Oa mganda.
Tulikuwa wote.
Ah, wewe mimi masuala ya wizi nishaacha mwanangu.
Pupuizi.
Ah, kwanza niache mimi.
Acha roho mbaya jamaa yangu, tulikuwa wote babu.
Oa babu niache.
Aisee.
Niache sawa. Oa achana na mimi.
Nifanye nini sasa mdogo wangu jamani, tulikuwa wote.
Mimi nishakwambia masuala ya wizi nishaacha babu, vipi?
Basi poa, itaeleweka.
Haya poa poa mwenyewe.
Tulikuwa hela.
Haya wewe achana na mimi.
Itaeleweka. Poa.
Oa. Oa, mambo vipi?
Swali mwanangu, vipi?
Tulia amani.
Kwani vipi mwanangu?
Kweni vipi mwanangu, unapita maskani kwangu kama nani wewe?
Ah, mimi naenda zangu mwanangu. Kwani vipi mwanangu? Tena Asipajui mwenyewe kwanza huku mgeni mwanangu wewe.
Unajua mtaa wa nani huu? Upajui? Toa kila kitu basi hapo.
Kivipi babu na wewe?
Aradini.
Oa, vipi?
Za siku nyingi mkali wangu.
Nani kweli mwanangu wewe?
Pipa.
Ah, Pipa.
Mwanangu
Aisee mwanangu tumesoma na wewe shule moja kabisa mwanangu.
Pande zipi?
Ah, si kweli ruhusu mwanangu.
Sasa mkali wangu ndo maskani kwangu hapa.
Hapa eh.
Hey, mwanangu hapa siku hizi naishi kibishi mwanangu.
Ah, aisee mwanangu, za siku nyingi vipi te? Wewe.
Shule nilipwaga mimi mwana.
Aisee mwanangu upo?
Nikapenda mazingira kukaa maskani kwangu hapa mani.
Ah.
Karibu sana.
Aisee babu, tupo mwanangu.
Karibu, karibu.
Asante bwana.
Maskani kwangu hapa, jisikie nyumbani.
Ah, haina shida.
Samahani.
Jamani, vipi?
Dada, samahani. Samahani dada, nisamee. Chukua simu yako. Nisamee sana dada. Samahani.
Shoga yangu, leo mbona sikuelewi? Mbona upo hivyo? Wakati nimesha kuzoea mtu akikuparamia tu unamchamba unampa haki. Leo vipi?
Hata mimi sielewi shoga yangu, sijui nini kimetokea. Mpaka mimi mwenyewe najishangaa.
Kwa nini? Unajishangaa kiaje?
Yaani sijaelewa nini kimetokea hapa katikati.
Mbona sio kawaida yako?
Hatari kweli.
Kwani ule mkaka ni wa wapi?
Hata sielewi shoga yangu nini kimetokea.
Shoga yangu, twende, twende.
Wapi pe?
Na
Kuna madogo hapa mwanangu amepinga anga zetu.
vipi tena huko mwanangu? Kuna shida maskani kwetu?
Wai mwanangu, ah. Wa madogo eh. Mameni hapo. Wa madogo mnatoka wapi?
Bumba.
Eh?
Tumetoka Bumba ya Geita.
Oh, je, ili begi huku mmekuja kufanya huku?
Tumekuja kutafuta kazi brother.
Tulieni madogo, nyinyi vipi? Eh?
Tumekuja kutafuta kazi brother.
Oa, tulieni.
Tulieni, tulieni. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Oa baba.
Kaa chini.
Kaeni chini madogo.
Kaa chini dogo.
Eh?
Kaa chini.
Oa.
Nini sasa brother?
Oa.
Tulia hivyo hivyo. Hivyo.
Nini brother?
Tulieni.
Tulia.
Hebu leta kwanza ile begi. Leta mwanangu ile begi.
Brother hiyo. Brother hilo lupa yangu.
Toa kwanza t-shirt hapo.
Simu ya mama hiyo.
Wewe, unaleta matani.
Brother, simu ya mama hiyo.
Unaleta matani. Unaleta matani. Fanya haraka wewe.
Brother, brother.
Tulia hivyo hivyo.
Brother.
Leta begi.
Tulia hivyo hivyo. Tulia.
Begi langu.
Tulia.
Tulia dogo wewe vipi?
Tulia dogo, dogo, tulia.
Begi langu.
Tulia dogo.
Begi langu.
Tulia dogo. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Shati.
Tulia.
Vua dogo.
Tulia. Tulia basi. Haya, inuka, inuka. Inuka kubaba. Kaa hivyo hivyo. Haya, naomba simu.
Waleta hiyo shati.
Toa simu, toa simu.
Ya mama.
Vua haraka.
Toa simu. Toa bro. Toa chapu.
Oa, fanya fasta mwanangu.
Toa t-shirt hiyo. Toa t-shirt chapu.
Natoa.
Leta hapa.
Chapu.
Natembea na shati.
Chapu. Naomba viatu.
Oa. Oa nini hiki mwanangu?
Chapu, naomba viatu.
Leta hapa mwanangu.
Naomba viatu. Tulia hivyo hivyo. Unapita maskani kwangu. Toa, toa viatu. Toa viatu.
Fanya haraka wewe.
Chapu.
Fanyeni haraka. Ah, potea.
Kimbia, kimbia.
Oa, tumeupiga mwanangu hapa.
Tumeupiga mwingi.
Tunatembea na vitu vikali vikali mwanangu. Au sisi tunashinda. Oa babu wewe.
Wa, karibu kaa, kaa baba hapo maskani.
Ah, tunaweka mzigo kwanza mwanangu hapa.
Kaa hapo baba.
Tuangalie au vipi?
Tunaangalia kilichomo kwanza humo, mzee wa kazi.
Dade. Mama dogo wanapita na vitu vikali hivi mwanangu, alafu si
Hapa ndo maskani nilikwambia mkali wangu.
aise mwanangu.
Fungua tuone kilichomo. Fungua.
Fungua blaza. Si kuna nguo mwanangu.
Ah, mwanangu tunaenda kuuza hapa hivi. Ah,
Kwa hakika mwanangu hizi cheki hapo mwanangu.
tunaenda kuuza baba. Oa, Bagadis.
Oa vipi baba? Aise mwanangu hapo na aise dingia hapo mwanangu na kazi nzuri hapa.
Waradini nimeotambo hilo. Tambo hilo dingi. Vipi hapo dingi?
Cheki mwanangu hapa tunaenda kura hela mwanangu.
Hapa tena kwa she tutaenda kupiga hela hapa hivi.
Ah, wapi jaili buti mwanangu.
Buti ili tunaenda kuuza.
Ili nabaki nalo mimi au vipi mwanangu?
Huyu kafa au
Oya, usilie mwanangu, atapona tu huyo. Atapona dogo. Atapona tu mwanangu, atapona. Tulia, usilie sasa.
Mkande na hapa.
Mkanda. Huyu hajafa. Hajafa huyu. Ataamka ndani ya dakika 3. Tusubiri hapa hapa mpaka dakika 3 zitimie. Atapona tu huyu ndogo langu, sawa?
Hapana.
Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Huseni.
Ya Hussein.
Eh. Ameanza kudunda mapigo ya moyo.
Hapo bado dakika 1. Bado kidogo tu ataamka. Maana hii dawa mimi naikubali sana. Lazima amke huyu, hawezi kufa hivi hivi. Ona ona. Huyu mzima anaenda kuamka huyu. Anaenda kuamka sasa hivi. Shikilia.
Nipo wapi hapa? Tulia kaka, tulia. Tulia kaka.
Ngoja niletee maji huyu. Ngoja niletee maji.
Haya, tulia kaka, tulia.
Shikilia niletee maji.
Tulia kaka.
Na wale kwa tukimbiza kwa
Kaka, tulia, tulia, nitakwambia tu kaka. Nitakwambia wewe tulia kaka. Kaka, tulia, tuliza pressure kaka. Nitakwambia tu.
begi langu.
Kaka, tulia kaka. Mabegi hapo kaka. Tulia kaka, mimi nitakwambia tu kaka. Wewe tulia kaka. Tulia kwanza upo. Tulia kaka.
Simu yangu. Simu yangu.
Kaka, tulia kwanza kaka. Kwanza kaka umeumia kaka.
Simu yangu, simu yangu.
Kaka, ninazo zote nitakupa kaka.
Mama kwa mama kwa
Tulia kaka. Kaka, tulia basi kaka. Kaka hapo bado una maumivu kaka. Tulia.
Kunywa maji. Kunywa taratibu, kunywa taratibu basi.
Pole.
Taratibu, taratibu.
Pole kaka, pole.
Pole sana. Sasa unasikia? Kwa tumuingize ndani akapumzike. Muingize ndani. Asimama. Unaweza kusema mwenyewe?
mguu maungu mguu.
Tulia, tulia. Mshike vizuri basi hapo.
Unaniumiza kaka.
Fungua kaka kwanza mlango.
Mshike kwa huko, mshike kwa huko. Mshike kwa huko. Zunguka hapo. Zunguka huko.
Wewe unaweza ukanikimbia mimi?
Nisamee mama.
Kusamee nini? Kwanza wewe unaitwa nani?
Nisamee mama. Mimi naitwa Mganda.
Mganda. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Mganda mama.
Naitwa Mbubuizi.
Kwa hiyo wewe umekuja unaiba vitu vya mwanangu. Nawaambia suluhisheni, mrudishe vitu vya mwanangu. Na ninataka hapa tuyamalize yote matatizo mliyomfanyia mwanangu. Wewe una kazi gani?
Sina kazi yoyote mama.
Na wewe una kazi gani?
Mama, mimi sina kazi yoyote, mimi sina kazi yoyote.
Kwa hiyo kazi yenu ni kufanyaje?
Mimi sina kazi yoyote mimi mama, sina mimi kazi yoyote.
Hivi hamjui hapa duniani namba ya kwanza ni namba 7 ambayo ni jembe. Hamwezi kuzishika nyinyi. Si ni vijana kabisa wadogo kabisa mnaweza kufanya kazi.
Hamna mama, tusamee.
Tusamee mama.
Tusamee tu.
Tusamee. Tusamee mama.
Tusamee mama, mama tusamee.
Tusamee tu.
Hasa wewe umeanza kuiba kwa mwanangu.
Nisamee mama, nisamee, sitarudia tena. Mimi mama, nisamee mama.
Ninakuahidi usije ukarudia, nimekusamehe.
Nisamee mama. Mama mama asante mama, mama asante, asante, asante mama.
Nimekusamehe. Usije ukarudia.
Sirudii tena.
Umenisikia?
Sirudii tena mimi mama, sirudii. Sirudii tena mimi, sirudii. Alinishawishi tu huyu mimi kwa sijui chochote kuhusu wizi mimi. Mama nakuomba.
Usije ukarudia. Jukumu ninalokuachia ni kurudisha vitu vya mwanangu. La sivyo maisha yako yako hatarini.
Nisamee. Naomba nisamee mama.
Hawa mamangu siwasamee, hawa ni wa makofi tu hawa. Alafu kama wewe alafu
Nisamee sana. Naomba nisamee.
wewe alafu nyinyi kwanza mmeniibia vitu vyangu.
Nisamee. Nisamee.
Pumbavu nyinyi, pumbavu nyinyi.
Nisamee kaka. Kaka naomba nisamee. Nisamee kaka. Naomba nisamee kaka.
Waache baba weteswe,
Hawa wameniuza, unajua vile vitu mimi nimevitoa wapi mamangu?
Naomba nisamee kaka. Naomba nisamee.
waache.
Hawa.
Naomba nisamee.
Hata kama kwa jasho lako, lakini mwanangu.
Naomba nisamee jamani.
Tusamee.
Huruma ya mamangu ndio imewafanya muwe hai. Yaani hivi ningekuwa nishamaliza muda sana. Pumbavu nyinyi.